Mwanangu Mponji, kilichonileta mimi hapa kikubwa, kwa sababu siku mbili hizi nimekuona hauko sawa. Eh? Ninachotaka mimi wewe ungeenda kwa Sophie mkaishi, wakati kipindi hichi tunasubiria ndoa. Umeona? Wewe ungeenda nyumbani kwa Sophie mkaenda kuishi.
Yaani sijakuelewa. Yaani mimi nitoke hapa nikaishi kwa Sophie? Kwa mwanamke? Eh?
Eh, unaenda tu kuishi naye nyumbani kwake.
Wewe mama umelizia hivyo?
Eh. Wewe unaonaje?
Vipi kuhusu mimi vitu vyangu hapa?
Sophie sana nyumba kubwa. Nyumba yake kubwa. Kwa hiyo vitu vyote vitakaa mle. Ni tayari mmeshakuwa kama wanandoa, bado tu ile siku ya siku watu kufurahia tu kushangilia.
Kwa hiyo mama, unaona ni sahihi mimi niende kuishi kwa mwanamke?
Eh, hamna shida. Mbona hamna shida?
Sawa, kama utakavyo.
Kwa hiyo umelizika?
Kama ulivyoamua wewe.
Yaani mwanangu sasa hivi mimi nakupendea hicho. Unajua umekuwa mwanangu. Yaani mimi nakupenda mwanangu. Yaani kitendo cha kunikubalia. Sofia wewe mka mwanangu. Nimefurahi sana. Kwa hiyo utakwenda mwanangu, si ndio?
Kwani si ndio hicho mama kilichokuleta hapa? Basi naomba viti niingize ndani, nataka kuondoka.
Sasa mimi labda kilichobakia niwatakie heri tu. Nikienda kuishi, muishi salama. Lakini wakati unakwenda lazima unipigie simu. Nije kama nataka kukusaidia kuna nani vyombo na so.
Sawa, naomba viti niingize ndani. Naomba kiti.
Haya. Kila la heri mwanangu.
Karibu sana baba mwenye nyumba.
Aisa, asante Mr. Mponji.
Karibu.
Asante sana.
Za masiku.
Aisa, salama.
Hatuonani sasa hivi auji kupitia pitia.
Mambo yamekuwa mengi sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Mambo yamekuwa mengi. Na hali yenyewe ya maisha unaona imebadilika. Kwa hiyo lazima tuchakalike sana.
Kweli maisha yamepanda sana. Kitunguu 500.
Aise bwana, ujio wangu hapa nimepata message ya ghafla ndugu yangu. Vipi, kulikoni tena?
Babu nyumba, unajua mimi ni mpangaji hapa, kwa hiyo mguu nje mguu ndani. Ukisema ghafla sasa nitashangaa. Mimi ni mpangaji tu hapa. Ningekuwa nimejenga hapa na nimechukua maamuzi ya kuhama ungesema ghafla. Ndio eh? Lakini mimi ni mpangaji muda wote tu naweza nikaona ngoja nibadilishe mazingira.
Ni kweli, lakini Mr. Mponji, jua kwamba kodi yako bado ipo. Sasa da ghafla sana.
Ni kweli, ila kuna mambo tu yameingiliana, nikasema acha nitoke. Najua nimekaa hapa muda mrefu zaidi ya miaka 7 sasa. Kwa hiyo hapa ni kama nyumbani. Lakini nikaona ngoja nibadilishe upepo kidogo.
Unajua nini? Nilikuzoea sana kijana wangu. Alafu miaka mingi umeishi kwangu.
Kwa hiyo ni pengo kwa upande wangu kama baba mwenye nyumba yako, hili ni pengo kubwa sana kwangu. Lakini I say nitakumisi sana. Nitakumisi sana, nitaumia sana, lakini hapa ni nyumbani kwako. Kwa hiyo wewe hata ukienda kokote, ukitaka kurudi wewe rudi tu, haina shida. Hapa ni nyumbani kwako.
Sawa basi, nitatoka kwanza mimi, vitu nitaviacha kwa sababu kodi yangu bado bado. Baada ya muda kadhaa hivi nitakuja kuvitoa na vitu. Alafu baada ya hapo sasa itakuwa ni ruhusa wewe kupangisha. Hata hiyo kodi yenyewe nitakayoisamee utaweka tu mpangaji, kwa sababu mimi na wewe tumeishi muda mrefu sana.
Sawa, haina shida kijana.
Ah, shukrani.
Kila laheri.
Ah, shukrani.
Kila laheri, Mwenyezi Mungu akutangulie. Haina shida kijana wangu.
Ah, nashukuru sana.
Haya bwana, tupo.
Ah, sawa.
Ila usisahau kwenda kumwaga mama yako, maana naye huwa anakusema sana. Ukiondoka bila kumwaga utakuwa umefanya kosa.
Sisi ni kama familia, kwa hiyo hakuna namna ambayo mimi ningehama hapa bila kwenda kumwaga mama pale nyumbani. Kwa hiyo nitaenda nitamwaga tu kwa heri kabisa.
Sawa.
Sawa.
Kila laheri.
Haya, nashukuru sana.
Haya kijana wangu.
Haya.
Sawa sawa.
Karibu sana mpenzi wangu. Jisikie huru. Chochote utakachojisikia kufanya wewe fanya. Karibu. Nimefurahi sana kuja kwa karibu yangu. Karibu sana, jisikie huru, yani kuwa na amani zote. Sasa mpenzi wangu, mbona hivyo? Yaani vile hujui tu mpenzi wangu vile nimefurahi mimi. Yaani nimefurahi sana wewe kukubali kuja kuishi hapa na mimi. Ah, Mponji. Kuwa huru mpenzi wangu. Sitaki kujisikia vibaya na sitaki uwe hivyo. Hebu niangalie kwanza. Jamani, tabasamu basi hata kidogo. Wewe ufurahi kuwa na mimi hapa? Sasa mpenzi wangu, mbona hivyo? Hmm? Yaani wewe hujui tu vile mimi ninavyofurahi hapa. Yaani ninafurahi, ni moyo wangu wote nakwambia unalipuka hivi. Yaani nafurahi kweli, sio kidogo. Yaani nakushukuru sana mpenzi wangu. Kwanza kukubali kuacha chumba chako kuja kukaa hapa kwangu. Nimefurahi sana. Nimefurahi mume wangu.
Ni sawa. Wewe na mama si ndio mmeipanga iwe hivi? Na nimefanya kwa kuwa na amani tu.
Mponji, mbona hivyo? Hmm? Niangalie basi hata kidogo baba. Ah, mpenzi wangu. Uko jikoni kama unavyosikia kuna vitu vinaiva. Nimekuandalia kuku mkubwa mzuri. Nataka nikakuchukulia supu unywe baba. Jamani Mponji. Baada ya hapo nakuandalia chakula kizuri utakula. Sawa baba?
Mimi nimeshiba.
Kwa nini?
Si nimeshiba huko nilipotoka nimekula.
Hapana Mponji, toka umetoka ulikotoka mpaka kufika hapa njaa bado hujasikia. Basi nikombe kitu. Nakuomba babangu. Kula kidogo kwa ajili yangu. Kula kidogo tu kwa ajili yangu.
Bwana, naomba ungeniacha. Nishakwambia nimeshiba. Mimi sili. Sili chakula chako.
Mpenzi wangu. Labda hujisikii vizuri kwa sababu umeacha vitu vyako kule. Usijali, ondoa wasiwasi. Mimi nitamtuma mtu aende akavichukue.
Unaweza ukaongea, sio lazima mkono uweke huku.
Mponji, hebu nakuomba bana, usinifanyie hivyo. Eh? Furahi basi kama mimi ninavyofurahi.
Si ulisema uko jikoni sijui unapika. Kaangalia vitu vyako usije ukaunguza. Mimi naomba mimi niache nipumzike.
Mponji bana, haviungui sasa hivi ndio kuangalia.
Kaangalie, acha ubishi.
Sawa, nakuelewa baba. Ila niende nikaangalie.
He? Mponji. Vipi, mbona mpaka huko?
Sasa hivi naishi huko.
Wewe unakaa huko siku hizi?
Ya, mimi naishi huko.
Toka lini wewe ukaishi huko?
Pale si nilikuwa nimepanga tu na wewe unajua. Sasa hivi nimehamia huko.
Hivyo Mponji, wewe kunificha mimi habari zako?
Sandra, pale mimi si nilikuwa ni mpangaji tu. Kwani pale palikuwa ni kwangu kwamba nitakaa hapo hapo. Nimeona mazingira sielewi elewi, nikasema ngoja nibadilishe mazingira.
Okay, sawa. Maana mimi ni dada wa mtaani. Habari zako zote ninazo.
Habari gani?
Eti habari gani? Yaani unajifanya kama hujui chochote. Mponji, wewe wakuacha nyumbani kwako na kuhamia kwa mwanamke? Inasikitisha sana. Alafu nakuuliza unasema eti hamna kitu chochote. Wewe Mponji kunificha mimi mambo yako wewe? Wewe umeanza lini kwanza mimi kunificha mambo yako? Maana ninavyojua mimi na wewe tunaishi kama ndugu. Kila kitu chako mimi nakijua, kila kitu changu wewe unakijua. Haya, iweje leo umefanya jambo kubwa kama hilo, eti unahama nyumbani kwako na kwenda kuishi kwa mwanamke bila hata kunishirikisha? Kweli Mponji?
Waliokuambia wamekudanganya.
Ha? Okay, sawa. Wamenidanganya. Sikia sasa nikwambie kakaangu. Maana mimi nakupenda sana. Na nikiona kitu kiko tofauti kwako, ni lazima nikwambie. Siwezaji kukaa kimya. Wanaume wenzako hawafanyagi kama ulivyofanya wewe. Hata kama mwanamke umempenda kiasi gani, inatakiwa mwanamke atoke nyumbani kwake akufate wewe. Hata awe na pesa kiasi gani, hata awe tajiri kiasi gani, inatakiwa kama kweli amekupenda kwa dhati, atoke yeye nyumbani kwake akufate wewe nyumbani kwako uishi naye, na sio wewe kubeba shangazi kaja mgongoni na kumfuata mwanamke. Kweli? Yaani toka nimekuwa ndo kwanza nimeyaona kwako. Sijawahi kuona. Haya. Na yule mtoto wa watu vipi? Ukamtelekeza? Sikuwa unanifuata wewe Oda Sandra, mimi nampenda sana Mage, nitamuoa, kilipanda kilishuka, mambo kibao ulikuwa unaniambia. Mixer nakupa ushauri. Haya leo vipi? Umeenda kumwacha mtoto mzuri, Mage ni mpole, mstaarabu. Kizuri zaidi mcha Mungu. Hana mambo mengi. Ukwenda kukaa na yule shetani yule. Ukwenda kukaa na Sophie Mponji. Sophie ibilisi, shetani hafai hata kwenye jamii. Mambo mangapi amekufanyia wewe? Yaani leo umekurupuka, umewaza au umelogwa? Ndugu yangu, kwa hili nilisema popote nitakapokutana na wewe nitakwambia. Kwa hili babangu umefeli, tena umefeli pakubwa.
Sio padogo. Haya, hebu kwanza nikuulize swali la kizushi. Haya, ulipoenda kukaa kwa wewe mwanamke wako, una amani? Una amani kwenye hiyo ndoa yako ulioifuata huko, una amani?
Sandra, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza.
Ni kweli usikuagiza. Yaani kwa muonekano wako tu una amani kabisa. Yaani mpaka unatia huruma. Lo.
Mponji. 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 Sasa ndo nini hivyo unafanya?
Kitu gani?
Yaani Mponji, ujue mimi sikuelewi kabisa. Yaani umekuja kuishi kwangu lakini bado sina furaha na wewe. Umeniacha mimi nimelala chumbani. Wewe uje kulala sebuleni. Kweli Mponji?
Kwani Sophie, si nimefanya vile ambavyo wewe pamoja na mamangu mnahitaji?
Kwani unakuwa hivyo lakini? Kwani unanifanya mimi nakosa furaha? Na wakati mimi nategemea kabisa ukifika hapa kwangu nitakuwa na furaha na amani na wewe.
Kumbe unajua binadamu anahitaji furaha na unajua umuhimu wake. Sasa kwa nini hutaki mimi niwe na furaha? Kwa nini unaikatili furaha yangu mimi? Hata kulala hapa ni furaha vile vile kwangu mimi. Kwa nakuomba uniache.
Mponji, hebu nakuomba usifanye hivyo. Najua inaweza kuwa sababu ni mgeni hapa kwangu, lakini utazoea. Usifanye hivyo. Usiniache mimi nilale peke yangu. Sasa kunakuwa kuna maana gani ya kusema nina ndoa? Mwanaume haulali chumbani, analala sebuleni. Mimi nalala peke yangu chumbani. Wakati najua kabisa wewe kuja hapa ndo furaha yangu mimi. Lakini unafanya vitu tofauti na vile ambavyo nategemea kwenye moyo wangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Nakuomba basi badilika. Badilika hata kidogo tu, nipe amani kidogo. Usitaki kunitesa kiasi hicho.
Nikuombe kitu. Naomba niishi ninavyotaka mimi.
Mponji, nakuomba usifanye hivyo kama unavyofanya. Mimi nakupa amani yoyote. Yaani unataka kufanya wewe fanya chochote. Lakini sio ulale sebuleni uniache mimi chumbani. Yaani fanya chochote ambacho unataka kukifanya humu ndani, chochote utakachotaka uniambie. Lakini sio ulale sebuleni, mimi nilale peke yangu chumbani. Na moyo wangu umeshajiandaa kulala na wewe. Lakini unalala sebuleni, mimi sijapenda hicho. Na sitaki ufanye hivyo.
Mbona unapenda sana kulalamika? Kwani kabla yangu wewe ulikuwa ulali peke yako?
Sawa, nilikuwa nalala peke yangu. Lakini sasa hivi mimi nipo na wewe. Wewe ni kama mume wangu. Tunafunga ndoa sio muda mrefu. Kwa hata tukifunga ndoa utakuwa haulali chumbani bado. Itakuwa ndoa gani hiyo?
Nini? Ndoa?
Kwa hiyo utaishi na mimi tutafunga ndoa.
Ndoa mimi na wewe.
Kwa hiyo Mponji hutaki kufunga ndoa na mimi?
Naona umevaa umependeza. Ni dhahiri shairi unapaswa kwenda kazini sasa. Ungeenda kazini na uniache mimi nilale zangu.
Mponji. Sawa, kazi ninaenda. Lakini kwa nini nimekuambia ndoa? Hautaki tuongelee hilo?
Nenda kazini, mimi nina usingizi nataka nilale. Acha mimi nipumzike zangu.
Mponji.
Kwani usiondoke we vipi?
Kalale chumbani basi. Mimi nikajua unasema nataka kulala, unaenda kulala chumbani. Kumbe bado unapenda kulala hapa. Usifanye hivyo nakuomba tafadhali. Kalale chumbani, mimi naenda kazini, nitakuja nikukute baadaye. Sitochelewa kurudi.
Hebu achana na mimi bwana.
Mponji. Nakuomba kalale chumbani. Sawa?
Hivyo una nini? Si uondoke. Una nini wewe? Unanipangia pa kulala mimi mtoto mdogo au?
Hapana, sijamaanisha.
Ah, basi ondoka. Ah.
Naenda sawa, lakini sitegemee nikirudi nikukute umelala hapo. Nikukute upo sawa, umelala chumbani umepumzika vizuri. Ubaki salama eh?
Karibu kaka.
Habari yako?
Salama tu.
Safi, samahani bwana. Nilikuwa namuulizia Mage.
Mage hapa hayupo kwenye nyumba. Ametoka muda na mimi mpangaji wake amenipangisha. Inavyosemekana amemfuata mamake Marekani. Ye hapa hayupo.
Ah. Unasema Mage ameenda Marekani?
Ndiyo, ni muda sasa. Kwa mimi nikaa nimeingia kwenye mji. Kwa hapa mimi naishi mimi. Hapa hamna mtu zaidi yangu mimi. We nani yake? Mbona kama unamuulizia sana?
Mimi tu ni na kazi naye, na biashara naye tu hivyo.
Kuna shida?
Kwa jinsi wewe unavyofahamu, labda atarudi lini Mage?
Hapana, sifahamu. Kwa sababu alivyonipangisha alisema anaenda kuishi Marekani. Kwa taarifa nayo kurudi sina kwa kweli.
Arudi tena Tanzania?
Kwa taarifa ambayo mimi ninayo.
Asante bro.
Sawa, karibu tupo.
Shukrani, shukrani.
Sawa.